Naam, karibu katika chaneli yetu ambayo inakusudia kukuelezea masuala mbalimbali juu ya tafiti na nukuu zilizopandishwa mitandaoni ama kufanywa na wanasayansi na watu walioweza kuishangaza dunia. Naam, leo hii nakusudia kukufahamisha kitabu kilichoandikwa na Donald J. Trump, rais wa Marekani kwa sasa, na Robert T. Kiyosaki mwaka 2006. Kitabu hicho kiliitwa Why We Want You to Be Rich. Kitabu hiki walikusudia kuzungumzia masuala kadha wa kadha ya kiuchumi ambayo yanaweza kuathiri watu kwa namna gani wanaweza kufanya biashara na uwekezaji sahihi. Naam, kabla sijakupeleka kwenye kusudi kabisa la video hii, napenda kufahamisha Donald Trump na Robert T. Kiyosaki ni watu gani. Donald Trump kama anavyofahamika kwa sasa ni rais wa 45 wa Marekani. Alizaliwa tarehe 14 mwezi wa 6 1946. Kwa hiyo kwa sasa ana miaka 73. Alizaliwa Queens, New York City. Alisoma chuo kikuu cha Wharton. Masomo yake yalikuwa ni ya biashara. Naam, huyo ni Donald Trump. Robert T. Kiyosaki yeye kwa sasa ni mkufunzi wa masomo ya biashara na anatoa mafunzo ya biashara kupitia mtandao wake wa YouTube na katika videos kadha wa kadha. Naam, Robert T. Kiyosaki alizaliwa tarehe 8 mwezi wa 4 1947 huko Hilo, Hawaii, Marekani. Alichukua masomo ya biashara katika chuo cha Hawaii at Hilo, Marekani. Kama nilivyosema, kwa sasa ni mhariri wa vitabu na mwandishi wa vitabu kadha wa kadha kuhusu biashara na ni mkufunzi wa biashara. Naam, katika kitabu chao waliweza kuzungumzia uwekezaji sahihi ni upi. Sasa hapa twende chonde chonde sambamba ili uweze kuelewa uwekezaji sahihi ni upi. Mbali na hawa watu kuwa watu wakubwa, lakini wameona biashara ni kitu sahihi na kutoa elimu sahihi kuhusu biashara. Naam, kwa mitazamo yao uwekezaji sahihi huhusisha mambo makuu mawili tu. Hivyo basi unapaswa kuwekeza muda na pesa. Hivyo ndio vitu vile ambavyo wameweza kuvizungumzia katika kitabu chao. Kwa hiyo basi wao huamini ukiwekeza pesa usiwekeze muda, wewe sio mwekezaji sahihi. Na usipowekeza muda na pesa, wewe kabisa sio mwekezaji hata kidogo. Sasa makosa mengi yanayofanywa na watu wengi hujikuta wakiwekeza pesa wasiwekeze muda. Unapowekeza pesa usiwekeze muda, ndivyo ushaenda kinyume na hawa watu walivyoamini katika kitabu chao. Na hii ni sahihi hata ukifanya utafiti na ukafuatilia. Ukiwekeza tu pesa usiwekeze muda, ndio hivyo utajikuta unakutana na rosi kadha wa kadha na kuanza kuhangaika. Kwa nyongeza kabisa, Trump na Kiyosaki walisisitiza kwamba kila mtu anapaswa kuendesha biashara yake na sio kuendesha biashara za wengine ama kusimamia biashara za watu wengine. Unapoendesha biashara yako utaifanya kwa weledi na kwa nguvu kabisa ili uweze kupata mafanikio makubwa kinyume na ambavyo ungemfanyia mtu kazi. Lakini pia unapofanya kazi yako mwenyewe, kipato chote cha biashara utapata wewe mwenyewe na hivyo kuendesha shughuli zako na sio kufanyia mtu mwingine na kumzalishia, na hivyo yeye kujikuta unampatia faida yeye huku hajafanya kazi sana. Naam, usisahau kusubscribe, kucomment, like na kushare. Kama ufahamu namna sahihi ya kusubscribe, gusa neno subscribe hapo chini ya video hii na kisha gusa alama ya kengele itakayotokea na gusa sehemu ambayo imeandikwa all notifications. Hapo utaweza kupata video zetu kwa urahisi na hivyo kutazama masuala kadha wa kadha, hususan katika tafiti na nukuu za wanasayansi na watu walioweza kuzungumzia masuala yanayowakumba watu wa dunia hii.